Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tukiendelea na maudhui yetu na kipindi chetu cha kuhusu nikah na yani ndoa. Ndugu yangu mpenzi mtazamaji, ndoa yasaidia sana katika dini, na hata Mtume sallallahu alaihi wasallama aliweza kutimiza dini yake kwa ajili ya ndoa. Alipompata mwana Khadija akaweza kujitolea kufanya kazi yake. Na mara nyingi ndoa unayopewa mke au ukitakwa na mke inakuwa na nguvu zaidi kuliko mume kutaka mke au kumtafuta mke, kwa sababu akija lazima awe na utulivu ikiwa yeye ndio ametaka ndoa. Lakini akija ametakwa yeye, mara nyingi huwa na mawazo kwamba mimi ni thamani sana, mimi ni muhimu sana, huyu hakuona mke mpaka kuja kunioa mimi. Japokuwa na kwa wanaume inaweza likatokea hilo hilo. Kwa hivyo Sayyidatuna Khadija alipojitolea kuwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam alimsaidia sana katika dawa yake, na akawa husema kwamba amenipumbaza, amenipa chake, amesimama na mimi, siwezi kumsahau kabisa. Na hakumsahau mpaka alipopata mtoto mdogo pia hakumsahau. Alipomuoa Aisha, hata mbele ya Aisha ikibidi, na mtu ameshakwenda zake mbele za Mungu, ikibidi kumsifu mbele ya Aisha. Kisha kama ni kumsifu, kama ni kwa ajili ya shahwa, kama ni kwa ajili ya binadamu, angemsifu Aisha kwa sababu Aisha ni mdogo. Mara nyingi watu hupenda wake wadogo badala ya kupenda wake wakubwa. Mara nyingi hudhulumu wake wadogo, huwapa vizuri zaidi, na wake wakubwa huwanyanyasa. Hata mmoja alikuwa na wake zake wakiwaangalia wote wawili sawa kwa sawa, lakini siku moja wote wakakaa kumuuliza, wampenda nani katika sisi? Akasema nawapenda nyote. Wakamwambia, sasa hai iko suala tutakuuliza, tuseme mimi mke mdogo na huyu mke mkubwa tumekwenda baharini, jahazi imezama au boti. Baada ya kuzama, wewe una uwezo wa kumuokoa mmoja tu. Sasa utamuokoa nani, mimi au huyu mkubwa? Sasa hapo akawa hawezi tena kujitetea, akaambia basi yaonekana wewe mkubwa wajua kuogelea wewe. Sasa hii ni maana kwamba ule ajua kuogelea shauri yake, tena akiogelea akifa atajua mwenyewe, lakini wa kuokolewa ni huyu mdogo. Lakini Mtume haikuwa namna hiyo. Mtume alikuwa na Sayyidatuna Aisha, lakini amsifu Sayyidatuna Khadija tena hata hasikii tena zile habari, hata hazipati tena uko zake akhira, lakini uko na hamu ya Khadija, na huku anaye Aisha kitoto kidogo mwenye sifa mpaka mwenyewe akimwita chekundu ya Humaira, lakini ikifika mahali pa kutambua fadhila na kutambua mapenzi na kutambua ihsani ambayo kwamba ameifanya Sayyidatuna Khadija, moja kwa moja hakuweza kumsahau. Kwa hivyo hii nikah yasaidia dini. Na mtu anapokuwa ameoa, mmoja katika viongozi wetu wa riadha wa tariqa alioa, baada ya kuoa akasema, nilivyopokea kwa mwalimu wangu, alisema kwamba mimi kutoka nioe mke huyu dini yangu imepungua. Kwa hivyo unapooa mke, ima anakuongeza dini, anakuongeza imani, aongeza utendakazi wako, ima kinyume chake hupunguza zote hizo. Na mke na mume ni kadhalika. Mume naye ni hivyo hivyo. Waweza kuwa na majalbabu yako na gloves zako na ninja na nini, ukapambana na jibaba, ikawa sasa wewe utavua zote zile na ukiteza ukavishwa jinsi. Kwa sababu gani? Ni hili dume halimo.
Kwa hivyo ndoa yasaidia dini na ndoa yamfanya shetani awe mnyonge. Kwa hivyo ndio Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam atajidai siku ya Kiyama, atajisifu, fa inni ubahi bikumul umama yawmal qiyama, oeni tanakahu takthuru, oeni muwe wengi. Fa inni ubahi bikumul umama yawmal qiyama, mimi nitajisifu siku ya Kiyama. Sio kusifu kwa umma peke yake, atajisifu kwa mitume wenzake haswa, ataambia angalieni umma wangu. Sasa hayo yote katika ndoa ni lazima yatungwe. Kama tulivyoeleza katika kipindi cha nyuma, ni kwamba yatungwe kabla ya ndoa, na yatungwe ndani ya ndoa, na yatungwe baada ya ndoa, ndio itakapokwenda sawa sawa. Sasa Mtume hatakuja siku ya Kiyama akajisifu kwamba nina umma mwingi ambao ni mateja, huvuta unga, huvuta bangi, hunyoa sampuli sampuli, hunyoa kipande kipande, hunyoa kipara huku chini wakasimamisha juu, hunyoa mara nyingine wakaandika majina katika zichwa zao, ni wanawake ambao watembea ovyo, wote ni ummati Muhammad. Sasa Mtume ataweza kujifakhiri namna gani kwa watu hao? Na yote ni ndoa, kwa sababu mama pengine alikuwa mbaya, sasa mwanamke msichana aliyezaliwa naye atatumiwa vibaya, atapelekwa vibaya. Mara nyingine mama amekuwa mzuri, baba amekuwa mbaya, sasa amekuwa hajali, yeye humpeleka mbio tu. Utaona mara nyingine misikitini, kama juzi juzi tu nimeona msikitini wameingia vijana kuswali, watoto wadogo miaka 7, miaka 8, wengine wamevaa vizuri na wengine wamevaa kanzu na wengine wamevaa suruali mzuri za kisawasawa. Kuna mmoja ambaye amefuatana nao, yeye amevaa suruali ya kipande, tena mikononi amevaa zikuku sijui kila sampuli, na kisha baadaye pia amenyolewa vibaya na amekuja kuswali. Ameona wale wenzake waja msikitini na yeye akaja, lakini ana suruali ya kipande. Nikamwambia, baba, mbona umevaa suruali ya kipande? Kwa nini umevaa shoti? Angalia wenzako wamevaa suruali ndefu, angalia wenzako wamevaa kanzu. Akasema, babangu atanichapa, amesema nisivae suruali ndefu. Sasa watu namna hiyo wanaharibu umma. Watu namna hiyo nikaha huwa haina faida kwao, kwa sababu yatuletea hasara. Huu kijana kutengea ni mpaka atengezwe na baba na mama. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewasifu mawalii. Amewasifu mawalii na akasema kwamba katika mawalii wa Mwenyezi Mungu ni kwa sababu wanadua wanayoisoma. Alieleza katika aya ndefu Suratul Furqan, akasema wa ibadu arrahmani alladhina yamshuna ala al-ardi haunan wa idha khatabahumul jahiluna qalu salama. Akasifu zile sifa za mawalii na watu wema. Akaendelea kuwaeleza mpaka mwisho, akasema hao watu wema mawalii ni wale wanaosema alladhina yaquluna rabbana hablana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata ayunin waj'alna lilmuttaqina imama. Kwa hivyo mawalii ni wale wanaotaka familia zao ziwe za imani, familia zao ziwe za Kiislamu. Alladhina yaquluna, wale ambao wasema rabbana hablana min azwajina, ewe Mola tupe katika wake zetu, wa dhurriyatina, na watoto wetu, qurrata ayunin, zitu za kutuliza jito, yani mtu akimuona afurahi. Lakini anayezaa vijana kama hayawani, kama paka, kama kuku, akawanyoe sampuli watakazo, yote haya ameyapata kwa babake. Pengine baba mwenyewe au hula miraa, baba mwenyewe hutafuna mogokaa, baba mwenyewe huvaa suruali za zipande, baba mwenyewe hutukana na mama, baba mwenyewe huingia usiku wa saa 8. Kwa hivyo hawezi kuwa ni katika ibadur rahman, watakuwa katika ibadul qahar, ibadul jabbar, kwa sababu wanavyokwenda ni vibaya. Ibadur rahman walivyosifiwa kwenye aya ndefu na sifa nyingi ni alladhina yaqulun, ni wale wanaosema rabbana hablana min azwajina qurrata ayun, min azwajina wa dhurriyatina qurrata ayun, ewe Mola wetu tupe katika wake zetu wa Mungu, wake zetu wawe qurrata ayun, watulize mato yetu. Yani kila tukiwaona sema alhamdulillah, nimepata mke, nimepata mke. Sio zile sifa za kudanganyana.
Hizo za kina I love you, I love you too, I miss you, lakini sasa haiko dini hapo ndani, ni uhayawani. Kwa sababu mambo hayo yote hayawani hazungumzi tu, lakini ni mambo yanayofanywa na hayawani. Lakini ufurahi kwamba mke wangu wewe kweli ni mtu wa dini, mke wangu wewe kweli wamtii Mola, mke wangu kweli umevaa vizuri, mke wangu kweli uenda darasani, mke wangu kweli badala ya kuangalia musalsalati na zipindi za upuzi, wewe waangalia Al-Huda TV, waangalia kama ni nyingine TV za Kiislamu, Al Ihsaan TV na mfano wake. Wewe ndiye mke wangu mzuri. Kwa hivyo ukitaka kujua kwamba wewe ni katika mawalii wa Mwenyezi Mungu, ni waja wa Mwenyezi Mungu, ni mpaka uwe na hamu na familia yako itakwenda namna gani kidini. Kama huna hamu, wende watakavyokwenda, shauri yao, mutahesabiwa nyinyi, mutakwenda nyinyi motoni, hawendi peke yao, mutakwenda nyote, na kitakachokuzaliwa kitakuwa ni hasara kwako, itakuwa ni hasara kwako wewe na yeye pia, familia zenu, na kwa umma wa Uislamu mzima. Familia yenyewe itakuwa haijengi, huvunda, kwa sababu haikujengwa kwa njia inayotaka Uislamu. Kwa hivyo si zawaji lislami Said itakuwa ni ambayo ndani yake kuna shakawa, kuna na ubaya. Mwenyezi Mungu atulinde inshallah, tuweze kuzinyosha familia zetu na aweze kutupa dhurriyatan saliha, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا.